Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Msanii star Bongo Movie Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu amefunguka kuwa na yeye ameshapigwa sana kwenye mahusiano ya kimapenzi kama tulivyoona kwa Shilole majuzi. Mtazamaji wangu wa Limo Media, kabla sijakupatia habari hii kamili ambayo imekuwa na mashiko na kuwagusa watu wengi, naomba nitumie nafasi ndogo sasa kwa kukumbusha kusubscribe ili usipitwe na uwe wa kwanza kuzipata habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza turn on notification na habari zetu zitakuwa zinakufikia popote ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Siku kadhaa hapo nyuma tulimuona msanii wa Bongo Flava na mwanadada anayeonekana mchakarikaji kwenye kutafuta maisha Shilole, au wengi wanamuita Shishi Baby, akiweka wazi wa Tanzania na mashabiki zake juu ya yeye kuwa anapigwa mara kwa mara na mume wake anayejulikana kwa jina la Uchebe. Shilole alitujuza kuwa kwenye ndoa yake amekuwa akipitia wakati mgumu sana kwa kupigwa mara kwa mara, hata pale linapotokea jambo dogo tu ambalo halikupaswa kufika mbali hivyo. Shilole mwisho alimaliza kwa kutuambia kuwa sasa hivi yeye asitambulike tena kama mke wa Uchebe, bali mama anayepambana kuwalea wanaye. Baada ya Shilole kusema hayo, wengi walijitokeza kumpa pole, lakini wengine walimshauri achukue hatua stahiki, kwani unyanyasaji wa kijinsia haufai. Baada ya hayo sasa, mtazamaji wangu, tulipata nafasi ya kukutana na mwigizaji Elizabeth Michael. Tulipiga naye story mbili tatu, lakini ndani ya story hizo tulimuuliza juu ya mahusiano yake na kutaka kujua je, na yeye ameshawahi kupigwa kwenye mahusiano? Lulu alitujibu kuwa ndiyo, na yeye ameshapigwa sana, lakini sio kwenye mahusiano haya alionayo. Tumsikilize hapa vizuri.
Hapana, hapana, kwa sababu mi siamini kwamba maisha yetu yanafanana. Sisi binadamu tuna historia tofauti, tuna destination tofauti, tuna path tofauti. Kwa hiyo mi siwezi kuogopa kwa sababu Shilole kapigwa labda na, of course itanipa precaution, labda ni kitu ambacho natakiwa kukiangalia, lakini kitu ambacho hakitoweza kunifanya mimi kurudi nyuma kufanya uamuzi wangu wowote, kwa sababu inaweza ikatokea kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine isitokee. Lakini ni kitu tu ambacho tunatakiwa kukiona, kujifunza na kukiweka kwenye akili ili kinavyotokea sisi pia tuchukue hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Hiki ni kitu ambacho kiukweli sijatakaga kukiongelea kwenye interviews, lakini nitakijibu tu kwa uchache, yani kwa ufupi, na sitotaka kiendelee. Yes, nimeshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini sio mahusiano yangu ya sasa. Sikumbuki vizuri, lakini nimeshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini si mahusiano yangu ya sasa.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyotujuza Lulu kuwa kumbe na yeye ameshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini sio kwenye mahusiano alionayo sasa, ambapo kwa sasa tunafahamu kuwa Lulu yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mkurugenzi wa radio EFM na ETV Majizo. Kwa kauli hii ya Lulu, basi yaweza kuwa chachu kwa wale ambao mpaka sasa wanapigana waamue kuacha na kuishi kwa kuelimishana. Mtazamaji wangu, wewe niambie, kama ni wa kike niambie kipi kikubwa uliwahi kumkosea mwenza wako mpaka ikafikia akakupiga, na kama ni wa kiume pia niambie kipi mpenzi wako alishawahi kukukoseaga mpaka ikafikia hatua ukampiga. Niachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma na kuijibu. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Ciao. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.